Good morning, welcome to 59 Minutes. My name is Levi Kones. If it's Wednesday, you know today is the day we talk about people doing interesting things in different careers. And before I get to tell you who my guest is, I do know that all eyes are cast on the US election where Joe Biden, Democratic nominee, and the incumbent President Donald Trump are facing off right now in terms of vote counting. It's been going on since about midnight last night, and so far it looks pretty much head to head. From what I see from what's coming right now is that Biden has got 238 electoral votes and Trump has got 213. But then there are so many places left to call out, and some of them are pretty, pretty heavy, like Pennsylvania, like New York, like Florida is yet to be called out, like Georgia, like Wisconsin and Michigan, as well as Iowa, which are heavy states, and they tend to be the ones that end up calling the winner. So from the look of things right now, Biden is ahead. But of course, the Biden camp is pretty much afraid because Trump is doing a lot better than he was expected to do as at this point. So really, it's a toss-up to see whether President Donald Trump will be able to retain his hold on the White House. But back at home, we have to talk about home matters. And to join me today is a lady who has been seen on this channel. Every night she's on here on the news, and she doesn't speak, but she speaks in sign language and talks to those of us who are not able to actually hear what is going on and to comprehend that. So we use our sight to see what she has to say. Join me in welcoming Naomi Cherotich. Karibu sana.
Thank you.
Glad to have you here.
Thank you.
Yes.
I'm happy too. My name is Naomi Cherotich. I do sign language during news time here at Kass TV.
Sasa Naomi, hebu niambie, hii sign language, when you were in school, was this what you wanted to do?
Yes. No. It just came.
What did you want to do in school?
For me, after school, I wanted to be maybe a policewoman. That was what it was on my mind.
Kuna hiyo
Yes.
Unaweza kuwa policewoman kweli.
Yeah, but after some time after school, I had to come to Nairobi. I came and stayed with my sister. And my sister is also a deaf. So she always, when we went, for example, when we went to church, we met other deaf people. So now communicating was a problem. That's where now I started developing interest of learning sign language.
Your sister alikuwa anajua sign language?
Eh, alikuwa anajua sign language. But sasa tungeenda church ni shida. Kwa sasa unaona tu watu wana communicate, they are laughing, smiling. But sasa mi niko tu hapo, even greetings ilikuwa shida. So that's when now I started saying, "Oh, let me go and start this doing sign language."
Yeah. So initially you were doing it just to be able to at least understand, your sister and to communicate.
To communicate with, yeah, to understand and also to communicate with my sister.
How old, what's the difference of age between you and your sister?
Around 5 years.
Ah, she's older or young?
Yeah, she's older than me. Yeah.
Ah, so uliona wacha at least nijue anasemanga nini.
Nijue jue. Anyway, sister yangu yeye alikuwa deaf kama amegrow. So she can even read, she can read your lips and understand what you are saying. Yeah, but now hao wengine ilikuwa shida when I came now to Nairobi.
Ilikuwa shida.
Yeah.
So how did you start? Because if people say when you're a grown up ni ngumu sana kujua.
Ni ngumu, ni ngumu by the way. Kama hujaamua ni ngumu. So mi niliamua, nikamwambia nataka niende. So akaniambia sitakufunza. Kwa sasa mchezo ingekuwa mingi. So akanipeleka shule hapo Ken Bango House opposite Co-op Bank town. Akanipeleka hapo akaniambia Dave ndio atakufunza. Sasa huyo Dave sasa alikuwa wa sister yangu alikuwa better cause yeye unaweza sikia chenye anasema, anaweza sound. But sasa nilienda nikapelekwa deaf mwenye aongei na asikii. Huyo mwenye tunasemanga deaf and dumb.
Deaf and dumb, yeah.
Yeah, sasa ndio huyo alinifunza akanipeleka for like 6 months. Sasa angeniandikia kwa board, anani point kama ni number 1, ana point hiyo 1. Sasa tulianza na basic sign language hiyo, maybe greetings, family members, hivyo hivyo. Sasa akanipeleka tu polepole, the following day nikienda ananiambia, "Naomi, anza na ya jana kama bado unakumbuka ama tutaanza." Ni kama tu revision. Sasa nikaanza. Sasa hiyo with time, by the way, for the first time ilikuwa ngumu. Nikaona sasa sister yangu ananiambia hivi, nitajua kweli? Na ni after form 4 sasa nimegrow, nikasema at least ule mtu ako mdogo
Na sasa hiyo ulikuwa huoni job?
Sikuwa naona job ile tu nasema, hata nakumbuka kuna time brother yangu alinidiscourage akaniambia, "Are you sure utapata job after doing this sign language? You are just wasting your time." Nikamwambia hapana.
Nitajikaza hivyo tu, nikaendelea polepole. Sasa after meeting other deaf ndio sasa nikaanza kudevelop ya interest kabisa. After class sasa sikuwa nakuja home like first week. Nilikuwa tu nikimaliza classes na sasa naanza kumingle kwa sababu pia wako na church. Sasa ningeenda hapo tu wanaongea, nauliza hii ikoje, nikishindwa nawaandikia hivyo hivyo mpaka sasa nikakuwa nikaanza kupenda.
Wow. Ulijikaza sana ndio ujue.
Nilijikaza sana. Yes, almost 2 years. Because alikuwa ameniambia if you're a fast learner you will take like 6 months. But sasa after 6 months hakuna kitu nilikuwa najua. So again,
So hii masomo mtu anapatiwanga certificate ama what happens when you finish?
Unapewa certificate. We unafanya after doing it, sasa kuna exam unafanya. Exam ya kwanza ni ile anaongea, we una voice, ndio ujue sasa kama hiyo communication iko sawa. Alafu sasa round 2 sasa unawekewa tu pale video, sasa we una sign pia vile wale wana sign. Sasa ndio anyway sijui wanafanya hapo wanafanya aje assessment yao. Sasa then from there unapewa certificate. Kama huja qualify unarudi tena class.
Unajua kuna watu wengi hata wajui how many schools ziko za sign language and not even aware where to start.
Yeah. Ziko mingi. Kuna KISE, ile Kenya Institute of Special Education iko Kasarani. Kuna pia Nairobi University na hiyo sasa inaitwa Emmanuel Church for the Deaf, hiyo yenye nimekwambia iko hapo Kent Bango House 7th floor. Sasa ndio hizo tatu ndio mimi najua. At least watu ndio wanaendanga sana.
So after you finished, sasa what happened from there?
Yes.
Sasa umejua mnaongea na sister yako, mambo ya hii kukua career iliingia aje?
Sasa after kumaliza ndio sasa maisha ilianza sasa. Ile unang'ang'ana, unaenda maybe volunteer. Mi by then nilikuwa nafanya volunteer sana. Basi sasa nikaona ikafika mahali nikaona hapa imekuwa ngumu zaidi.
Wapi? Una volunteer wapi?
Hapa tu Nairobi. Sasa kuna shule iko hapo Kibera inaitwa Golden Hearts. Na kuna ingine ilikuwa inaitwa Little Rock. Sasa wako na nini inclusive, wako na both normal na Yeah.
Na deaf.
Sasa nilikuwa naenda huko like 2 hours, nitoke. Saa zingine kama kuna meeting ya deaf naenda na wana volunteer Sundays nikiwa church, hivyo hivyo na volunteer. Mpaka sasa tukazoeana tu na deaf, but sasa bado kupata job ilikuwa ngumu. Kwa naye wenye wamesomea sign language si wachache. Ni wengi. Sasa unajua sasa uko new na kuna wale wenye wako na experience more than yeah, Walikuwa mbele.
Kuna wale magwiji walikuwa mbele.
Sasa unajua sasa kama kuna job ama nini, wale wenye wako na experience ndio Ndio watakuwa considered than sisi huku.
Wanakuwa considered.
Sasa sisi tukaendelea tu hivyo hivyo na nini pole pole. Sasa kama sister yangu angeenda meeting, mimi ndio naenda na yeye. Tukakaa kaa kidogo, nikakuja nikaona hapana. Wacha nifanye sasa, nikarudi tena nikasema wacha niingie teaching ndio at least imatch. Sasa ndio tena nikakuja nikaenda college after sasa doing sign language. Nikakuja nikaenda Teachers Training College. Sasa ndio nikamaliza 2014. Sasa nikaandikwa shule. Sasa hiyo shule pia ilikuwa na deaf. Sasa ndio at least nilikuwa nafunza huku wenye wanasikia, at the same time nafunza pia wenye hawasikii. Ndio hivyo tukang'ang'ana mpaka 2017 ndio sasa nikaambiwa kuna wanataka watu Kass hapa Kass TV.
Ndio ukajipata kwa TV sasa.
Sasa ndio nikajipa. Hata by this siku najua, unajua saa zingine nasemanga God's timing is the best. Cause mi hiyo time hata nilikuwa nimeresign, nikasema sasa hii teaching tena ni stress. Na nakumbuka hata nilikuwa nyumbani. Sasa ndio rafiki yangu ananipigia simu akaniambia, "Hey, Naomi, kuna job hivi na hivi, but yeye hawezi enda kwa ni Mkikuyu." Sasa akaniambia wanataka pure Kalenjins. Sasa ndio sasa mimi Nikamwambia mimi siku apply, sasa nitaenda aje?
Sasa ati unaweza onyesha sign vizuri.
Akaniambia hapana, wewe jaribu tu. Na hiyo siku ananiambia ni Sunday na interview ni Monday. Sasa akaniambia wewe jaribu tu, panda gari. Sasa ndio nikakuja tu hivyo Nairobi, niko na mpaka application yangu kwa bag. Sasa ile nafika asubuhi, kumbe watu wameambiwa interview ni 8 in the 10. Na mimi nimekuja 8 asubuhi kwa siku anajua. Sasa ndio nikakuja nikakaa kaa kufika 10, sasa nikaambiwa course wewe iko wapi application yako? Ndio nikapeana application yangu tu vizuri, nikaambiwa kwa sasa ulichelewa ku apply, utakuwa the first one kuingia kwa interview. Mi nikamwambia it's okay. Tulikuwa around 9. Ndio tukafanya interview hivyo. Sasa ile nafanya lakini bado kuna wale mapro. So na imagine obvious. Sasa mpaka na count tu fulani na fulani ndio watapata.
Obviously, hao watu
Tukamaliza tukaenda, after 2 days tena tukaitwa screen test nini nini. Hey, after one week nikapigiwa simu nikaambiwa we ndio uliqualify kukuja Kass. Na hapo ndio nikasema imefika time yangu.
And you had never Been on TV before?
Never. It was my first time. Hata hiyo tukifanya screen test nilikuwa ile una shake tu lakini unasema wacha nijikaze.
Sasa hata hiyo mara ya kwanza ilikuwa aje?
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwa sasa nakumbuka wakifanya news zingine zilikuwa zinanipita kusema ile kushtuka niko nayo. Nakumbuka hata ni vile nimaliza news ya first time, ni vile tu watu wa news hawangeelewa. Basi sasa nili apologize kwa deaf. Nikamwambia
Ukawaambia, oh, ni kwa signs.
yes, kwa sign tu nikamwambia kama kuna yenye imewamiss, I'm very sorry because it's my first time on TV. Sa, na uzuri wakakubali tu, walikuwa wananiwatch wakaniambia, "It's okay Naomi, you just continue, utazoea." Na hivyo ndio nikazoea.
Communication in silence is so interesting, eh?
Yeah.
Wow.
Very interesting. Kama uko na roho.
Kama uko na roho.
Yes.
Sasa, you know, one of the things people wonder about this whole sign language is alphabet hata zinakaa aje?
Alphabet si ngumu.
Na ni conclusive. Unaweza kabisa, you can actually say Hata I'm trying to you, yeah?
Yes. Si ngumu.
Eh.
Kama sasa A ni hivi. Ni vile leo nimesahau tu, ninakuanga na kitabu, but next time Nakuanga na kitabu hiyo ya sign language.
Unakuwa na kitabu?
Kwa sasa iko na hiyo, iko na stages. Unaanza na numbers. Unaambiwa numbers, yes.
Oh, unaanza na numbers.
Lakini numbers ni rahisi kwa kama ni 1 ni hivyo tu, unasema 1 hivyo, 2, 3, 4, 5. Sasa ikifika 6 unakutanisha hii, una add 1. Inakuwa 6. 7 hivyo, 8 mpaka 10. Sasa 10 kama ni 11 unaanza 10 na 1 hivyo unaendelea.
Oh, so ukifanya hivyo ni
Ukifanya hivi ni 10, si ni 5 5.
Na ukigonga mbili ni 20.
Yes. Lakini sasa kama ni 100 unafanya 100. Sasa unaanzia hapa. Kuanzia sasa 100, 1000. Unaonanga 1000 iko na kitu hivi.
Iko na kitu, eh.
Yes, sisi tunasemanga 1000. Yaani unakuja tu na hiyo kitu.
Na hiyo kitu, eh.
Yes.
Na sasa kama ni 1 million?
Sasa kama ni 1 million unasema 1. Sasa M inamaanisha million.
Million.
Yes, unasema tu 1 na million.
He.
Si ngumu. Tena sasa alphabets, unakuja ni A, kuna B. Alafu kuna C.
So it is a complete language.
Yes, it's a complete language. A to Z hivyo hivyo. Kwanza first time hata huwa unatakiwa like one week kujua hizo alphabets na pia kujua 1 mpaka, mostly tunafunzanga 1 mpaka 20. Hiyo ni first week mpaka ushike. Sasa ndio ukishamaliza sasa ndio at least uanze ku maybe ku express your name, uambiwe sign your name. Ndio sasa una sign your name hivyo hivyo, sasa unapewa. Alafu sasa unajua sisi, wacha sasa nikue kwa ile category ingine. Sasa kama sasa hii na act kama niko deaf community. Mostly sasa kwa mfano si mimi naitwa Naomi Cherotich.
Yes.
Sasa kwa in public siwezi kila siku nikisign ati nikifinger spell Naomi Cherotich, hapana. Sasa ukifika huko anyway sijuangi wanaona nini, but sasa kuna vile unapewa sign name yako. Yes, sasa Yes, ndio sasa ikuwe rahisi.
Oh, you get a call sign.
Sasa kama na hiyo sign name utapata mtu mwingine akiwa nayo, ni kila mtu na sign name yake.
Oh, really?
Yes. Sasa kama mimi ni sini N, nilianza na Naomi. Sasa ndio nikapewa ikuwe Naomi. Sasa nikiwa na deaf sitakuwa na finger spell. Ni hivyo tu, nikifika unauliza tu, "What's your sign name?" Unasema tu. Na hiyo wanajua ni sign name yangu Naomi.
Even if you meet someone for the first time, unamwambia my name is
Yes, lakini kama ni for the first time una finger spell, then mostly wao wanakuuliza your sign name. After umewambia sasa ndio itakuwa rahisi. Sasa unawapea sign name, yeye pia anakuambia yake, then anakupea sign name.
Wow.
Yes.
You, since 2014 mpaka now, do you find that there are still new words you're learning?
Yes. Na it's by then sign language is a continuous process. Si leo ati utasema imestop vile mimi nililearn like maybe 2013 mpaka wa leo. Because daily una meet na new words. Kama sasa hivi vile tumekuja, kuna maybe kama vile devolution ilikuja. Sasa hii ndio hii kuna constitution.
Sasa kuna BBI. Unasema BBI aje sasa?
Kuna BBI. Sasa uzuri ya BBI sasa unasema BBI in short.
Unasema eh.
Sasa unasema tu B, B na I. Lakini sasa ukisema in full iko pia.
So kama kuna code names, for example, it's very interesting. Like when you talk about politicians, because wewe unafanya news.
Yes.
When you talk about the Uhuru, Raila, Ruto, wanakuanga na call signs.
Wote wako na signs. Sasa kama Uhuru ni hivi. Uhuru ilikuwanga hapa basi, sasa baadaye wakakuja wakachange.
This is so interesting. Na Rao ni gani?
Rao ni hii. Raila. Tuko na Ruto.
Ati
Hivi.
Ni juu ya ile kofia anavaanga wa nini? Alafu na daktari.
Hapo ndio Daktari ni hivi. Unajua pia hii maneno inaendanga pia sijawahi elewa sana wanatoa aje.
Yeah, na inakuja inakuwa accepted kabisa.
Yes.
Everyone knows.
Yes, everyone knows, yes.
Around the country everyone understands this is what we mean by
Kama tukisema hivi hivyo na inakuwa hivyo.
Wow. So tangu uanze kufanya news, wale watu wana understand sign language, uko na ka following, wanakujua watu wakikuona kwa streets?
Wengi sana wananijua. Anyway, uzuri mi nilisomea huku Nairobi. Sasa tena kuna wengi walikuwa wananijua Nairobi. Basi sasa kufikia Eldoret, wapi wapi, sasa mostly unasikianga mtu anakuambia, "Ai, si wewe ni unafanyanga Kass?" Unamwambia, "Eh, ni mimi." Mwingine anakuambia, "You look familiar ama nimekuconfuse?" Namwambia, "Hapana, ni mimi." Sasa at least wengi wamenijua zaidi tena kushinda wenye tulikuwa
But sign language, ingawa you are now in a Kale station na unaongea Kikale, a non-Kale can watch it and get it completely.
Sign language ni moja. Hizo signs, whether you change to Kalenjin, to Kikuyu, nini nini, sign language ni moja. Hainanga ati maybe ati in Kikuyu kuna different. Ni moja.
So hakuna barrier.
So sisi tu ni ile, kwa mfano sasa vile tumekuja Kale station, sasa wakiongea tu kwa Kikale, bado tu ni wewe tu mwenyewe uone vile utasign, but sign language ni ile tu moja. Hiyo sasa, hiyo ndio uzuri.
Oh.
Yes.
So anyone, they can tune into any station.
Eh, ndio sasa unasikianga deaf wakisema, wao hawasemangi ati maybe I'm a Kalenjin, you are a Kikuyu, maybe Luhya or something, no. Huwa wanasema to us we are deaf community. Because wana believe wanatumia one language.
Wanatumia one language,
Yes, one voice. Sasa ukifika huko wanasemanga we are deaf community. Hakuna hizi sisi ati sisi nini. Hawana hiyo. Wako na umoja sana.
Wow. Very interesting. What was the most challenging thing about kulearn sign language?
Ilikuwa ngumu ngumu sana. Kwa sasa ni ile unang'ang'ana, watu wanakudiscourage, wanakuambia sasa utafanya aje, utapata, uko sure utapata job? Mpaka saa zingine mi nakumbuka kuna time nilienda classes mpaka nikawacha. Kusa ile watu unasikia, "Hey, Naomi, you are wasting your time, Naomi nini," mpaka nikaona yenyewe I'm wasting my time. But sasa baadaye sister yangu, uzuri nafurahia 'cause alikuwa anani encourage sana, ananiambia hata kama utapata job, niko hapa, utakuwa unanisaidia. Sasa ndio at least yeye ndio hata through all those challenges yeye ndio alinisaidia sana.
Sister yako anasema nini sasa kukuhusu now that you are the way you are?
Ah, huwa anafurahia sana, anafurahia sana. Sasa tukienda mahali anajua ateseki. Sasa ndio ananiambia be an example even in my village, because by the way village hakuna mtu amefanya, I'm the only one. Sasa huwa ananiambia at least tukienda mahali unaona sasa umeonekana, ndio hiyo sasa unafanya kazi. Anafurahia by the way.
Yeah.
Anafurahia sana.
And at least for her, even in the family, wewe unaweza sema kitu.
Eh, naweza sema kitu na yeye aelewe vizuri.
na yeye aelewe.
Yes, kama tuko na ile function, small function, I'm always there kumsupport na kumwambia chenye inaendelea.
And let me ask, do you find yourself, sasa unajua ukishazoea sign language and you're doing it every day, na pia unaongea, do you find yourself sometimes signing?
Sana.
Una mix?
Huwa na mix sana. Hata saa zingine nikutana na group maybe hata huwa nasahau kumbe hao hawasikii. Sasa unanishtukia hata mostly by then nadhani nimezoea. Kwa sasa tukipiga story na marafiki ama nini nashtukianga tu mostly. Hata kama naongea hivi mikono ndio inafanya kazi.
Umetoa signs.
Eh, signs ndio inafanya kazi sana.
Do you do it at home? Sasa watu wako nyumbani
Tunafanya, wanajua.
Unawafunza funza the basics at least wamejua jua.
Nawafunza funza, yes. Kwanza kama saa msichana wangu sasa mostly akiniona kwa TV tuko tu na yeye, mpaka saa zingine nikifika home ananiambia, "Mum, kuna kitu nimemiss leo. Unafanya aje?" Tunafanya, at least anajua hiyo basic kidogo kidogo.
So Unamfunza.
Salamu. Namfunza. Na pia saa wakiwa home pia kwa sister yangu pia anawafunza.
Which is good because mnaweza communicate hata in public na watu wasijue mnasema nini.
Hakuna. Ni ukweli.
Na mnasema tu mambo yenu.
Tunasema mambo yetu na kumbe labda
Haya, we're going to take a quick break on that. Tunaongea na Naomi Cherotich. She works here at Kass as the sign, what do they call it? The Oh yeah, sign language.
Sign language.
Sign language communicator on the news. We'll be right back after this messages. Don't go away. This is 59 Minutes.